Auzu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Kwa majina naitwa Ukti Zuhura Issa, natokea Morogoro mjini. Nimerudi tena leo kupitia channel yangu ya YouTube ambayo unaiandika kwa jina la Mungu Kwanza namba 36, utaikuta zedi pale. Nitakuwepo muda wote utakaopata muda wa kupita ukiwa na bando. Kwa leo nimeamua kuleta Surati al-Fatiha na tafsiri yake. Ni aya muhimu sana katika kitabu cha Qur'ani, aya ambayo inapatikana vitabu vyote vinavyoanzia na Al-Fatiha na kuendelea. Aya hii inatumika sana kwenye ibada na kuleta shukrani kwa kitu chochote kile. Ni Surati al-Fatiha. Nitaisoma kama ilivyo, lakini pia nitaisoma na tafsiri yake. Auzu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmani rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Kwa tafsiri yake inasomwa kwamba kama ilivyo, inaanza na bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Naanza kwa kutaja jina la Allah mwingi wa Naanza kwa kutaja jina la Allah mwingi wa rehma na mwenye kurehemu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kila sifa njema anastahiki Allah, Mola mlezi wa viumbe vyote. Arrahmanir Rahim, mwingi wa rehma na mwenye kurehemu. Maliki yaumiddin, mfalme wa siku ya malipo. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ni wewe tu tunayekuabudu na ni wewe tu tunakuomba msaada. Ihdina siratal mustaqim, tuongoze katika njia iliyonyoka. Siratal ladhina an'amta alaihim, njia ya wale uliowaneemesha juu yao. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin, isokuwa njia ya wale uliowaghadhibikia juu yao wala waliopotea. Ni aya nzuri ambayo inajieleza namna gani ambavyo mwanadamu anavyojinyenyekeza kwa Mola wake. Ni vizuri Waislamu wenzangu kusoma kitu ambacho tayari unakijua. Hata unapotamka maandishi kama umekosea, unajua hapa nimekosea kutamka. Kwa mfano, Maliki yaumiddin, mfalme wa siku ya malipo. Huwezi kusema labda mfanyakazi hapo au bosi au neno lolote lingine. Kwa hiyo ni vizuri Waislamu wenzangu kujitahidi kusoma kitu ambacho tayari unajua na tafsiri yake, inakuletea amani zaidi na ukamilifu mkubwa wa ibada yako. Mwenyezi Mungu anasikia lugha zote sababu yeye ndo aloziumba, lakini ameiteua lugha yake hii. Hii ni Qur'ani, sio Kiarabu. Tumeelewana? Kwa hiyo ameiteua lugha yake, ni namna tu ya kutaka kuchanganya akili za wanadamu, kuhakikisha akili alizotupa zinafanya kazi. Na hii ndio lugha yake pendwa ambayo tukitumia kumwomba anatusikiliza sana. Kwa hiyo kwa leo inshallah Mungu amejalia kuleta surati hiyo muhimu zaidi katika Qur'ani. Basi panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu, siku nyingine tutakapokutana nitaleta mwendelezo wa sura nyingine. Nitaenda kimpangilio hivyo kadri Mungu atakavyonijalia na ndivyo nitavyoleta inshallah. Kwa leo tuishie hapo. Wa adha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.